Ndugu wageni waalikwa, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kuwepo mahala hapa kushiriki hafla hii ya uzinduzi wa mkataba wa huduma kwa wateja wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wa wizara kwa kuandaa mkataba huu wa huduma kwa wateja ambao ni nyenzo muhimu na mwongozo wetu kama wizara utakaotuongoza katika utoaji wa huduma kwa wateja wetu. Napenda pia kuwashukuru wadau wote ambao kwa njia moja au nyingine walishiriki katika uandaaji wa mkataba huu muhimu. Ndugu wageni waalikwa, sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 1998 na marekebisho yake inaelekeza serikali kumjali na kumthamini mwananchi, yani mteja, kwa kumpatia huduma bora na kwa wakati. Ili kutekeleza lengo hili la serikali, kupitia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilitoa mwongozo na maelekezo ya taasisi zote za umma kuandaa na kutumia mikataba ya huduma kwa mteja. Mikataba hii kama sehemu muhimu ya utekelezaji wa sera ya management na ajira inalenga kusaidia kuweka mikakati ya utoaji huduma bora kwa kutambua wateja wanaopewa huduma na taasisi husika, kuainisha aina za huduma zinazotolewa na kupambanua viwango vya ubora wa huduma. Vile vile mikataba inapaswa kuainisha njia ambazo mteja anaweza kutumia ili kutoa mrejesho kwa taasisi kuhusiana na kiwango cha ubora wa huduma aliyopewa na endapo ana maoni au malalamiko yoyote kuhusiana na huduma aliyohitaji na jinsi ambavyo anaweza kudai na kupata fidia ili kupewa huduma hiyo kwa ubora na kwa wakati. Ndugu wageni waalikwa, mkataba huu umeandaliwa kwa mujibu wa mwongozo wa uandaaji na utekelezaji wa mkataba wa huduma kwa mteja uliotolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo unaainisha wateja na wadau wetu, unaainisha huduma tunazozitoa na unaweka wazi viwango vya utoaji wa huduma ambavyo vinabainishwa kwa kushirikiana na wadau na wateja wetu. Hivyo mkataba huu utatumika kama njia ya mawasiliano ya kuwafahamisha wateja wetu huduma tuzitoazo na sisi kama wizara kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora na zenye viwango vinavyotarajiwa kama alivyokwisha kuzungumza hapa Katibu Mkuu. Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu kuwa serikali zilizotangulia pamoja na serikali hii ya awamu ya sita zimekuwa na dhamira ya dhati na juhudi za makusudi za kukuza na kuchochea kiwango cha uwajibikaji katika utoaji wa huduma na kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kipimo kizuri cha uwajibikaji kinatokana na kiwango cha kutimiza ahadi zinazotolewa kwa wateja kama zilivyoainishwa katika mkataba. Watumishi wanaotimiza wajibu wao kwa mujibu wa ahadi na viwango tulivyojiwekea katika mkataba huchangia kwa kiasi kikubwa kuzalisha malalamiko na kubomoa taswira njema ya wizara na serikali kwa ujumla. Wito wangu kwa sisi tunaopata nafasi za kuteuliwa kama viongozi ni kwamba tuwasimamie kwa dhati na kwa nguvu zote watumishi walio chini yetu ili wafanye kazi kwa uadilifu na kutoa kipaumbele cha kwanza katika kutoa huduma bora. Ndugu wageni waalikwa, ni ukweli usiopingika kuwa miaka ya hivi karibuni utoaji wa huduma kwa wateja wetu umeboreka ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hivyo kupelekea malalamiko kutoka kwa wateja wetu kupungua kwa kasi kubwa. Hata hivyo, kama wizara bado tunao wajibu wa kuboresha huduma zetu zaidi ili tuweze kuyapunguza au kuyamaliza kabisa malalamiko kutoka kwa wateja wetu. Hivyo Ni matarajio yangu kuwa mkataba huu wa huduma kwa mteja wa wizara utaongeza chachu na ari ya kuboresha huduma zetu kwa wateja kwa viwango vya hali ya juu. Kufuatia uzinduzi wa mkataba huu ambao utafuatia na utoaji wa elimu ya kina kuhusu mkataba huu kwa wateja na watumishi wote wa wizara, ni dhahiri kuwa wigo wa wateja wetu na watumishi kutambua haki na wajibu wao kila upande utapanuka zaidi na hivyo kurahisisha utendaji wa kazi za wizara. Ndugu wageni waalikwa, ili kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa kikamilifu, wizara imebuni na kuandaa fomu maalum kama alivyokwisha kueleza mkurugenzi wetu hapa. Imeandaa fomu maalum za kusaidia katika utekelezaji wa mkataba wetu, ambapo mteja atakapofika kwa ajili ya huduma kwenye ofisi zetu popote zilipo atakuta fomu hizo mapokezi na ataonyeshwa orodha ya huduma zetu na ofisi ambayo ataweza kupata huduma hiyo. Baada ya hapo, mteja atakwenda ofisi husika na mwisho, baada ya kupata huduma, atatoa mrejesho ni kwa kiwango gani ameridhika na huduma aliyopewa. Mrejesho huo utasaidia wizara kuboresha huduma zake zaidi. Fomu hizo tayari zimeshasambazwa katika ofisi za wizara ikiwemo makao makuu ya wizara, ofisi ya udhibiti ubora wa shule kanda na wilaya, vyuo vya ualimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi, na utekelezaji wake umeanza toka mwezi Machi 2021 kama alivyokwishaeleza mkurugenzi wetu wa rasilimali watu. Ndugu wageni waalikwa, nitumie fursa hii kuwaagiza watumishi wote wa wizara wakiwemo na wakuu wa idara na vitengo, wadhibiti ubora wa shule wa kanda na wilaya, wakuu wa vyuo vya ualimu, wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi na watumishi wengine wa wizara katika ngazi na kada mbalimbali kufanya kazi zao kwa juhudi, maarifa, ujuzi na weledi kwa kuzingatia taaluma zao ili kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa kutoka kwa wateja wetu kama tulivyoainisha katika mkataba wetu. Nataka nitamke wazi kuwa katika utekelezaji wa mkataba huu wizara itawapongeza na kuwatia moyo na kuwapa tunu mbalimbali viongozi na watumishi watakaofanya vizuri katika kuhakikisha mkataba wa wizara unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa. Pia wizara haitasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa viongozi na watumishi wote ambao watashindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa kwa mujibu wa mkataba huu. Ni matarajio yangu kuwa katika utekelezaji wa mkataba huu viongozi na watumishi wote wa wizara watazingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo, nyaraka na maelekezo mbalimbali ya wizara na katika utumishi wa umma kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, aidha nichukue fursa hii kuziagiza taasisi zote zilizo chini ya wizara yangu vikiwemo vyuo vikuu kuhakikisha kwamba kila taasisi ina mkataba wa huduma kwa mteja kama ilivyoelekezwa katika sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 1998 pamoja na ule mwongozo wa kuandaa na kutekeleza mkataba kwa huduma kwa mteja. Hivyo taasisi zote ambazo zipo chini ya wizara zihakikishe zina mikataba ambayo ipo hai na mnaitekeleza kwa kuzingatia viwango ambavyo vimeahidiwa ndani ya mikataba hiyo. Taasisi ambazo hazina mkataba wa huduma kwa mteja zihakikishe zinaandaa mkataba wake haraka iwezekanavyo. Aidha, kwa taasisi ambazo zina mikataba uliopitwa na wakati zihakikishe zinahuisha mkataba huo ili uendane na mahitaji na matarajio ya wateja wa taasisi husika kulingana na mahitaji ya wakati wa sasa. Ndugu wageni waalikwa, nimesisitiza swala la taasisi kuwa na mkataba kwa huduma kwa wateja kwa sababu Majukumu mengi ya wizara yanatekelezwa katika taasisi hizo. Hivyo kwa wizara kuwa na mkataba wa huduma kwa mteja peke yake bila taasisi zake, bado utekelezaji wa majukumu ya wizara hautakuwa na ufanisi unaotarajiwa. Hii ni kwa sababu wizara na taasisi zake zinategemeana na zinatekeleza majukumu ya wizara kwa pamoja kama ambavyo yalivyoainishwa katika hati ya tamko la Rais, yani government instrument. Hivyo ni vema taasisi nazo zikabadilisha fikra, mtazamo na tabia kiutendaji na kujali wateja zaidi. Aidha, naelekeza wawakilishi wa vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi na ofisi za udhibiti ubora wa shule waliopo hapa wapewe nakala za kutosha za mkataba wetu kwa ajili ya kusaidia kuzisambaza kwa vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi na ofisi za udhibiti ubora wa shule katika kanda na wilaya ambazo hazikufika katika hafla hii na ziko karibu na maeneo wanayotoka. Ndugu wageni waalikwa, ufanisi katika utekelezaji wa mkataba huu hautaletwa na viongozi na watumishi wa wizara pekee, bali utategemea pia ushirikiano na wadau wote wa wizara kulingana na huduma wanazopata kutoka wizarani. Hivyo, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wadau wetu wote kutoa ushirikiano thabiti kwa wizara ili tuweze kuwahudumia kwa ubora na viwango tulivyowaahidi. Mrejesho wa wadau itakuwa ni chachu kwa wizara kujitathmini na kupitia upya mifumo yetu ya utoaji huduma na kuboresha zaidi na zaidi. Hivyo nawaomba wadau wote kutoa mrejesho wa huduma zetu bila uoga, kwani haki zao zitalindwa kikamilifu na maoni au mrejesho wao utafanyiwa kazi kwa usiri unaostahili. Ndugu wageni waalikwa, nimalizie hotuba yangu kwa kuwataka watumishi wote kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maadili ya utumishi wa umma na ahadi za viwango vilivyotolewa katika mkataba wetu. Tuchukulie kazi kama kipimo cha utu na tutambue kwamba serikali ya awamu ya sita ina matarajio makubwa kutoka kwa watumishi katika kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo. Ndugu zangu, kama alivyokwisha kuzungumza hapa katibu mkuu, nichukue fursa hii tena na mimi kuwashukuru sana. Toka siku ya Jumatatu tulikuwa na jukumu kubwa sana la kuwasilisha bajeti yetu ya Wizara ya Elimu katika bunge letu tukufu, na mpaka jana tulikuwa tumetamatisha kwa kupitisha bajeti yetu ya mwaka 2021/22. Nichukue fursa hii kipekee kabisa, katibu mkuu na manaibu katibu wakuu na wakurugenzi wote, wakuu wote wa taasisi na watumishi wote kwa ujumla, tuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu uliotuwezesha kuwasilisha bajeti ile na hatimaye kupitishwa na bunge. Lakini kama mnavyofahamu, tumetoa ahadi nyingi kule bungeni, nyingi kweli, na matarajio na matumaini ya wabunge pamoja na wananchi wa nchi hii ni makubwa sana juu ya Wizara ya Elimu. Imani yao ni kubwa sana kwetu kuhakikisha kwamba tutakwenda kuyatekeleza yale, na hivyo basi tuna deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunawahudumia.